Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sio uhusiano wako wewe na huyu.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mudabbirul umur, mpanga mambo. Basi katika kupanga kwake leo ametupangia miguu yetu ikanyage ardhi ya hapa. Sheikh Haidari alinialika. Kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, alinyoosha mkono kupitia mimi akasema, mkono si wako, huu mkono ni wa Sheikh Haidari. Alitasadaka kitu kidogo, na huyu bwana kwenye simu yangu nimemsevu mkarimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sheikh Haidar na ndugu yake Sheikh Qattani walitoaga CD ambayo kwa kweli wengi iliwatoa machozi, na mpaka leo mke wangu pia akiitizama huwa anatokwa na machozi, na dada yangu inasisimua, na wengi imewatoa, kwa sababu Sheikh Haidar walizungumza maneno mazito kuhusiana hususan na hali zao. Sasa mtu mmoja pia aliguswa, basi mara kwa mara anakumbuka walimu hawa. Sasa juzi akafanya hivyo tena, akasema bwana, hii amana ya Sheikh Haidar kiasi kidogo, lakini alhamdulillah si kama. Basi mmoja kati ya wake zangu kila saa ananikumbusha, sawa niko busy, nikampigia shekhe, tukaongea mengi, na Sheikh Haidar akanambia basi msalimie shemeji yako mke wake. Nikaongea naye, nikamuuliza Sheikh Haidar, kwani uko nao wote hapo wake zako? Mbia naam. Na akanialika, mbia basi uje. Na nikaona katika haki tano za Muislamu Mtume alizozitaja, kuitikia salamu yake, akiumwa umtembelee, akifa ukamzike, lakini antujibu da'watahu, kuita mwito wake, akipiga chafya umombe dua. Hizi zote ni katika hukukul muslim khams, haki za Muislamu. Mara nyingine ni nne, mara nyingine ni tano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, acha Muislamu, hata mwito wa Kiyahudi alikuwa akiitwa na yote, Mtume alikuwa akienda, hadharau mwito wa mtu. Kwa hiyo hata zile sherehe za Kiyahudi alialikwa Mtume, ila aliambiwa tu na Jibril usiende, unaweza ukafikwa na madhara, kwa sababu kulikuwa kweli kuna madhara. Nikasema huu ni wajibu, ni haki ya Sheikh Haidar. Basi na mimi nikamwambia sasa hapa twende mambo kwa pacha, ikiwa wake zako wawili wapo huko, basi na mimi nitakuja na wake zangu wawili, mashallah, ambao ni huyu wa kwanza huku na mwingine huyu huku wa mwisho. Wa katikati ndugu yetu. Sasa nikaja nao leo ili kusudi tutie furaha kwanza kwa Sheikh Haidar na wake zake waonane na wake zangu, mashallah, wasabaiane, wajuane. So miongoni mwa alama za kiyama ni watu kutembeleana kwa sababu ya kujuana.
Naam.
Sasa mimi nataka hii tuivunje, tujuane kwa ajili ya kiimani.
Mashaallah.
Na vile vile tuone mandhari ya Sheikh Haidari kusudi insha Allah kila mwenye kuweza kusaidia asaidie, kwa sababu kusaidiwa Sheikh Haidar ni wajibu, kwa sababu ni mtu wa harakati. Ustadhi yoyote anayesimamia dini, Mtume kasema alipwe. Man atakum ma'rufan fakafiuhu, anayekujilieni na kheri alipwe au aombewe dua. Huyu ni mzima, hana hata ila. Je, aliokuwa na upungufu? Manake miongoni, juzi nilikuwa na kijana wangu katika hawa wapiga kamera, huyu mwanangu huyu, wakati juzi namzungumzisha mambo mengi, ananiambia sasa nitafanyaje baba ili na mimi nipate taufiki, ima na mimi niwe mtu wa mawaidha au niwe na mtu wa pesa, niwe kadha. Nikamwambia taufiki ya mwanzo ni wewe kupata viungo vyako vyote kwa usalama. Hii ni taufiki ya kwanza. Huna ila ya macho, huna ila ya mkono, uombe kwa sababu gani? Hii ndio taufiki ya kwanza. Kama we ni kilema, huna macho, basi wewe kwa kweli hukuafikishwa baadhi ya mambo, utahitaji msaada wa wengine tu. Kwa hiyo taufiki ya mwanzo, akili yako iko sawa baba? Akamwambia iko sawa. Macho yako sawa? Yako sawa. Unataka taufiki gani? Pigana sasa, fanya jitihada sasa. Elewa sawa eh? Aha. Sasa pamoja na hayo mazingira fulani, mtu yuko sahiha aljismi, hana tatizo, bado atakiwa asaidike.
Je, yule mtu ambaye kidogo ana ila. Sasa Sheikh Haidar ni mujtahid na mujahid kabir, anajitahidi na hivi sasa ametueleza machache, pengine hakuingia vizuri kwa vyombo, labda atatueleza tena. Hii sehemu, unajua mara nyingi dai akipita hata makaburini, baadhi ya targhibat zinasema adhabu husimamishwa kwa muda wa siku 40 dai. Lakini pia dai akikaa pahala batili inaondoka. Siku na pahala tulikuwa tunaishi Ilala huko, palikuwa pana baa, pana vurugu. Basi sisi tulikuwa hatuongei na watu wa baa, kila siku tulikuwa tunapita tunafanya jaula tunarudi. Basi baada ya miezi kadhaa ile baa ikafa pale, hapalewewi tena.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo dai akija ni nuru. Sasa Sheikh Haidari amefika kijiji hiki, anasema ndio kilikuwa kimejaa nguruwe kwenda mbele, na maana watu walikuwa wanakula si mchezo. Lakini sasa hivi imekuwa munawwar na yuko muda mrefu. Sasa hebu kwanza tumsikie juhudi yake, alafu atatuonesha mazingira yake insha Allahu khairi, halafu tutajua mengineyo. Sheikh Haidar, hebu tupe historia vizuri kwanza, tukolewe na historia hiyo.
Naam. Inshallah.
Naam.
Kama ulivyosema mwanzo, kulikuwa na nguruwe wengi hapa, ukifika na nini, juhudi gani zilifanyika ukiwa na wenzako mpaka kuhakikisha hali imekuwa hivi na hali ya Uislamu ikoje huku?
Okay. Sawa sawa.
Naona mbele yako kuna kanisa hapa.
Sawa sawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyotanguliza maelezo yake shekhe kuhusiana na mahali tulipo na wasifu nilionao na kadhalika, akaongeza shekhe wangu hapa Sheikh Saimu, kwa kweli ni mmoja kati ya makameramani wa muda mrefu sana katika shughuli za kidini. Nilitakiwa kusema kidogo kuhusiana na historia ya dawa kwa ujumla. Kwa wale ambao hawanijui vizuri au pengine ndo mara ya kwanza tunakutana katika hii mitandao, mimi nilizaliwa huko Morogoro vijijini mwaka 1974 tarehe 6 Februari, na nilizaliwa nikiwa na macho yaliyotimamia kabisa, lakini Allah kwa uwezo wake na kwa sababu yeye anaumba kila siku na anakadiria yale anayoyataka kwa mja wake katika nyakati zote, kama anavyosema katika Qur'ani, walladhi kaddala fahada. Makadirio kwangu mimi ilikuwa nione ndani ya miaka 4 tu. Baada ya hapo Allah akayazuia kuona macho haya. Hiyo mwaka 78, sasa miaka 4 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo baada ya hapo kwa kweli nikawa naishi katika mazingira haya ya kutokuona. Lakini mama yangu mzazi Bi Aisha binti Suleiman, ambaye bado yuko hai mpaka hivi leo tunavyosema, Allah amuongezee umri inshallah. Juhudi yake, pamoja na kwamba kwa wakati huo alikuwa ametoka katika Ukristo, lakini aliona jambo la msingi mara baada ya kuthibitika kwamba siwezi kuona tena kutokana na juhudi ambazo zimefanywa, basi alimtafuta mwalimu mmoja kwa kwetu kule akiitwa Mzee Juma Rajab Chota na kumuuliza, hivi mwanangu huyu kwa hivi alivyo hawezi kusoma Qur'ani? Jibu la mwalimu lilikuwa na faraja, kwa sababu alimwambia Qur'ani inahifadhiwa kifuani. Kwa hiyo mwanao kama anaweza akahifadhi miziki, basi hawezi kushindwa kuhifadhi Qur'ani. Kwani mimi katika nyakati fulani nilikuwa shabiki mkubwa sana kuhifadhi miziki, kwa sababu ndio kitu kilichokuwa inaonekana. Miziki ya Kikongo ile ya kina Franco hawa, kina Nzaya Nzayage hawa na wengine wengi hawa, kina Pepe Kalle hawa, kina Nibo Mwandido hawa.
Na unaikumbuka
Vizuri sana ile nako kama ndenge ya boringo losa we losa hivyo. Mario na mengine mingi ilikuwa tumehifadhi kichwani japo kwa Kikongo bila kujua maana yake, lakini tumehifadhi.
maana yake?
Mbongo loko pamba ekoki kosombali wate. Hivyo tulikuwa tunahifadhi hivyo, na nilivuma na nilijulikana kwenye eneo la kijiji chetu mpaka kijiji cha tano huko Kwamba kuna kijana bwana Mwenyezi Mungu akamjalia haoni, lakini anajua kuimba sana. Lakini kwa mama kwake ilikuwa si jambo la msingi kwake hiyo. Aliona ni vizuri kwamba mimi nihifadhi Qur'ani. Na kwa wale wanaojua vizuri wanamfahamu mwanamuziki mmoja Nico Zengekala, kadhalika aliishi hapa Tanzania, ni Mkenya, lakini leo kufanya naye mazoezi katika ya bendi, alikuwa na bendi moja tu Rex Uban kule nyumbani Morogoro, au Vina Vina kwa wale wanaofuatilia muziki.
Ulifanya naye mazoezi?
Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nilifanya naye mazoezi, lakini sikuwahi kwenda kurekodi nyimbo. Nafikiri ni mpango ya Mwenyezi Mungu katika kunizuia katika kwenye hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Lakini pia mama akawa amenifundisha stadi za maisha. Naposema stadi za maisha, mara baada ya kuona mimi siwezi kuona, basi alichokuwa anajaribu kufanya ni kunifundisha zile kazi ambazo zinafanywa na wengine kwa kule, ambazo ndizo maisha yetu, kama vile kulima, kubeba maji, kufua, kutwanga, mpaka kupika. Sheikh Othman hapa mimi najua kupika ugali, yaani tuseme vile vitu ambavyo havilazimiki kuunga, naweza kupika, ingawa si kwenye majiko haya ya kisasa, haya kwenye majiko yale ya mafiga yale.
Allah.
Nafikiri umezaliwa kwa unajua
Sheikh Haidar, samani, kipindi hicho hiyo miziki unafanya mazoezi uko na macho yako au?
tayari macho yashaondoka. Miaka mine macho yashaondoka. Hiyo tena kuanzia miaka 81, miaka 90, 87 huko mpaka 90 huko, tuko kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa sioni wakati huo tayari. Hii stadi ya maisha hizi zimenifanya kwa kweli niishi katika hali ya kujiamini mno, kwa sababu hata mara baada ya mzee kufariki mwaka 93 ule, nilichokuwa najutia mimi, babangu kafariki tu, lakini sio nitaishije, kwa sababu tayari namna ya kuishi kikule nilishajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabeba mizigo inapobidi kubeba mizigo, mimi nilikuwa natwanga hapa inapobidi kutwanga, nafua nguo zangu mwenyewe bila shida, na mambo mengine kadha wa kadha anafanya. Lakini mama juhudi yake akitaka mimi nisome dini, na kweli nilianza kusoma Qur'ani, alhamdulillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unajua Sheikh Othman na ndugu zangu kwa ujumla, kisu kawaida yake ni kukata. Sasa inatakiwa utachagua wewe ukate nini. Ukimkata binadamu kitakata, ukikatia nyama kitakata, chochote. Sasa mimi kipaji nilichokuwa ninacho, pamoja na kwamba kwenye mambo ya ovyo kilionekana kinafiti, lakini pia kimefiti katika dini, kwa sababu nilianza kusoma wakati nimekuta wenzangu pale wametangulia kwa miaka mingi, lakini nilifaulu kuwapita. Sura kama vile Watini, Alam Nashrah, Iqraa, kadhalika labda Wallaha. Hizi sura mimi nilikuwa nafuta kwa siku moja zote kwa pamoja kabisa. Juzu ama huwaga inanishangaza sana mtu anaposema eti anatumia miezi mpaka 5 mwaka kufuta. Mimi nilifaulu kumaliza juzu ama kwa mwezi mmoja tu. Na hii ni kwa sababu sura mbili zilinichelewesha, nayo ni walam yakuni na wailul lilmutaffifina. Hizi kidogo zilinikwamisha kidogo, najua sura zake na maneno yake ni kama round about. Yana mizunguko zunguko mingi. Kwa hiyo katika ile kutofautisha hili neno ingali linafanana lakini haliko hapa, lilikuwa kule, na linatofautianaje kidogo, ndio kidogo changamoto hiyo ilipatikana. Lakini kimsingi sikuchukua muda mrefu. Lakini sasa changamoto ikaja nyingine. Changamoto iliyokuja kule kwetu vijijini, unajua Qur'ani inasomwa wakati wa kiangazi tu, kwa maana wakati wa mavuno peke yake, mkishakamilisha mavuno. Baada ya hapo watu wanarudi tena mashambani. Mkisharudi mashambani na kusoma hakuna tena, maana muda wote watu wako shamba. Kwa misingi hiyo nilikuwa nasoma katika vipindi vifupi, hususan kwa maeneo kama ya kwetu yale. Kiangazi kinakaa muda mfupi sana, kwa sababu mwezi wa 10 tayari kilimo kinaanza, na kilimo kinachukua muda mrefu kuliko kipindi kile ambacho cha kupumzika. Sasa kaka yangu ambaye alitangulia hapa Dar es Salaam, mara baada ya kupata taarifa hii kwamba mdogo wako anasoma sana, unajua mara nyingi sana jambo likifanywa na mtu asiyokuwa wa kawaida linavuma sana. Pamoja na kwamba mimi nasoma kama wanavyosoma wenzangu, lakini kwa sababu ya aina yangu ya kimaumbile nilionayo, kusoma kwangu kumeonekana labda kumevuma zaidi kuliko wenzangu. Kwa hiyo jambo hili lilimfikia ndugu yangu hapa Dar es Salaam, Bwana Muhidini, yuko pale Mabibo.
Yeye akasema kama ni hivyo hakuna haja tena ya huyu kubaki huko, bora tumchukue ende akasome eneo ambalo masomo yanapatikana katika kipindi chote cha mwaka. Akaja akanifuata mwaka 1994 ule, nikafika hapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1995, samahani 95. Sasa katika mazingira hayo alinipeleka katika madrasa moja inaitwa Madrasati Munira. Madrasati Munir iko pale Mabibo Farasi, ambao kwa sasa wanasema Mabibo Loyola. Ilikuwa ikisimamiwa na almarhum Sheikh Omar Bashir, ambaye yeye alikuwa imamu wakati ule wa msikiti wa Mwembe Chai.
Naam.
Ndio nilikuwa chini ya mikono yake yule. Katika hali hiyo sasa nasoma pale, juzu zilizofuata naendelea kusoma. Lakini kwa sababu yule ni shekhe mkubwa, mwanaharakati, wanaharakati mbalimbali wakawa wanatembelea pale kwa shekhe, kama vile Dr. Sule, Ustazi Habib Osman Mazinge, kina Sheikh Amin Boza na wengine wengi. Kwa hiyo taarifa alikuwa anawapa shekhe, bwana hapa naye kijana miongoni mwa wanafunzi wangu wanaosoma haoni, lakini alhamdulillah anahifadhi Qur'ani, hadithi na mada mbalimbali tunazompa kuzungumza, anazihifadhi vizuri. Jambo hili liliwavutia wale wanaofanya harakati hii ya mijadala ya elimu mlingano, wakasema kama ni hivyo, huyu sasa Sheikh Mohamed Umi, kama ni hivyo tunamuomba na sisi tukamuhifadhishe elimu hii ya mjadala, huenda basi katika Uislamu sisi Tanzania tukawa tumeandika historia ya kipekee yake kwa kumpata muhadhiri ambaye haoni. Sheikh hakuwa na hiana kwa hilo, akaniruhusu nikaanza kwenda kusoma pale Temeke Mikoroshini, ambapo ndipo palipokuwa na darasa la elimu ya namna hiyo. Nikaanza kusoma pale elimu hii ya Biblia pamoja na Qur'ani na masomo mengine yanayohusiana na ufikishaji wa namna ile. Kwa kweli nilichukua muda mfupi sana, kwa sababu niliingia pale mimi mwezi wa 5 mwaka 97, mwezi wa 5 ndo nikaanza kusoma. Lakini mwanzoni mwa mwezi wa 7 mimi nikawa tayari naanza kufikisha ujumbe, kutoa mada pamoja na kujibu maswali. Nikaanza na kikundi kimoja cha Juakita, lakini baadaye kutokana na uchakavu wa vyombo na vile nikaenda katika kundi la Khidma. Khidma sasa ndiko huko nilikokutanwa na mama mmoja anaitwa Fatuma Bawaziri, ambaye yeye alikuwa ametangulia kuja huku. Kutokana na mazingira ya huku, kutokana na jiografia ya huku na hali ya kidini ilivyokuwa kwa wakati ule, kulihitaji mtu wa kuweza kuja kusaidiana naye kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu maeneo haya. Sasa basi, nani atakuja kukaa huku? Kila anayeguswa kuja kukaa huku hakuwa tayari. Nilipofikishiwa habari hizi mimi, hofu na woga ikanipata, hususan ukizingatia kwamba katika dini tunafundishwa dini imepatiwa tabu, kuna watu wametokwa na meno, kuna watu wamepoteza vyao kwa ajili ya dini. Kwa kweli nilikubali japo kwa nguvu nyingi wakati ule, kwa sababu nilikuwa niko Mabibo kule ambako ilionekana ni mjini kipindi hicho, na tayari nilishazoeana na wengine. Hivyo kuondoka kwangu kule nilihisi nitaachana na niliowazoea na nitaachana na nilivyovizoea, na maeneo ambayo nayajua vizuri nishaanza kuyafahamu, naenda kuachana nayo. Kwa kweli nilijisikia kama binadamu, kuna simanzi ilinipata kwa kweli. Ilinipata simanzi kubwa sana. Hiyo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2001 nikaja hapa rasmi. Na kwa kweli wakati nakuja changamoto zilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu Uislamu si kitu kilichokuwa kinaonekana wazi, na hata mtu kujitambulisha mimi Muislamu pia ilikuwa jambo gumu. Ilikuwa kama aina fulani pengine ya ushamba au kupotea, na ilionekana we ni mgeni tu, unawezekanaje kuwa Muislamu maeneo haya? Ni kama vile kwenda kusema we Muislamu Vatican. Sasa kingine ilikuwa nguruwe walikuwa wengi sana, mabanda ya nguruwe yalikuwa mengi, lakini kutokana na kwamba idadi kubwa ya wale kuwepo huku ilikuwa ni wale ambao wanahusiana na nguruwe, Aidha kuwala, aidha kuwafuga kwa namna nyingine yoyote. Hakukuwa na kizuizi kuwaachilia. Hivyo wakati mwingi nguruwe walikuwa wanaonekana waziwazi. Na wakati fulani watoto wakiwapanda kama aina fulani ya gari, akishika masikio kama ndio steering ya nguruwe. Wallahi nakwambieni ndugu zangu. Sasa kuna siku nilikasirika, maana pamoja na kufanya kazi hiyo pia mimi nilikuwa ni mwalimu wa shule. Mwalimu wa shule upande wa vipindi vya dini. Ilikuwa hapo Ubungo Darajani hiyo shule ikiitwa Arafa Islamic Center Primary School. Nilikuwa na ilikuwa nikimilikiwa na huyu mama Fatuma Bawaziri. Sasa siku moja nikiwa nimeshikwa mkono na huyo mama yangu wa hiari Bi Fatuma, tukienda shule, nguruwe ilionekana anatembea tu. Kuna mtoto bila kujali mimi nimevaa kanzu na yule mama kavaa jilibabu kama kawaida. Kwa kuwa inaonekana watu wa huku wote wanahusiana na nguruwe, hakuogopa hata kutuuliza. Eti samahani, hizi nguruwe za kwenu. Hakujisikia vibaya kutuuliza hivyo. Hakujisikia vibaya kutuuliza hivyo. Wallahi alazim. Haki ya Mungu. Yaani nilijisikia vibaya, lakini nikasema hivi, je, hatustahili kuulizwa swali hili kwani? Maana kama tuko kwao au nguruwe wenyewe. Ni kama vile ulalamike kwa nini nimemkuta nyoka porini. Utaka akae wapi? Kwa hiyo hali ni hiyo. Sasa kila mahali ukipita pameandikwa kabisa, nguruwe anapatikana hapa, kitimoto inapatikana hapa, kitimoto na ndizi inapatikana hapa, mbegu za nguruwe zinapatikana hapa. Na kuna mtu mmoja huku alikuwa anaitwa Zeraili wa nguruwe. Huyo ndio alikuwa anashughulika na kuchinja tunasema. Lakini kuchinja kwenyewe yeye kaitwa hivyo kwa nini? Alikuwa hodari sana wa kumpiga nguruwe mara moja na akafa. Alikuwa na lungu moja lake nene na uzito na kilo nyingi tu. Basi anamtandika nguruwe, anaishia kutizama tu akifanya hey! Kamaliza. Ilikuwa ni hivyo. Huku tukakuta makanisa ya ajabu. Huku tukakuta makanisa sio ya kulia tu, mpaka ya kucheka sana nayo pia ilikuwepo huko. Yaani ile kucheka sana nayo pia ilikuwa ni ibada. Hey, ilikuwa ni hivyo. Haki ya Mungu. Kwa hiyo tulipokuja huku kwa kweli changamoto tukakuta ni kubwa, lakini ikawa kazi ya kujitoa muhanga. Ni kujitoaje muhanga? Kwanza kabisa ilikuwa lazima tukubali kusema. Lazima ilikuwa tukubali kunyanyua mdomo. Swala la kifo siku hiyo wakati huo nililisi kama sukari tu. Kwa sababu imani ilikuwa tayari ipo ya kutosha. Swala la kifo ilikuwa kama sukari. Tena kifo basi ile. Kifo si basi. Kwani kuna nini hapa duniani? Kifo kwa ajili ya Mungu basi. Mbona kuna watu wanakufa kwa ajili ya ujambazi? Mbona kuna watu wanakufa katika vifua vya wake za watu? Hawaogopi. Mimi nakufa kwa ajili ya Mungu kitu gani bwana? Potelea mbali. Basi tukaanza kujitoa kuzungumza. Nguruwe hafai, nguruwe hivi, nguruwe vile. Na kwa sababu kipindi hicho msikiti ulikuwa hamna, tulikuwa tukitumia vizuri zaidi nafasi ya nyakati za sikukuu zile. Sikukuu zaidi Al-Fitri na Idi al-Adha pamoja na miezi ya Ramadhani ile tulikuwa tunakodisha spika. Nikifanya hivyo kazi hiyo nikiifanya mimi kwa mdomo wangu. Siku moja maskini ya Mungu mmoja kati ya waliokuwa mwenyekiti wetu wa msikiti kutoka na huko huko kuathirika na watu wa huku akatuletea ubwabwa wa Christmas msikitini. Nini nimeleta ubwabwa? Tukamwambia sikiliza. Hayo mambo kama mlikuwa mnafanya ni huko zamani, sio katika zama hizi. Huu utawala ni mwingine kabisa. Rudi nao nyumbani. Maana ilikuwa lazima uletewe kipindi hicho. Muda umefika shehe, Pasaka, Christmas, lazima uletewe hotpot lina ndizi na utumbo na Coca-Cola na pilau.
Utumbo wa nini?
Utumbo wa ng'ombe kwa kweli. Lakini ndiyo hivyo tena, chakula chake ni cha Christmas au Pasaka. Ni hivyo. Kwa kweli ilifikia hatua kwa uchache wa Waislamu wa huku, ilifikia mahali hata misiba ikitokea na wao wanalazimika kujiunga na Wakristo kuimba zile nyimbo za Kikristo kwenye ile misiba. Hivyo hivyo kabisa, na wanabia kabisa, mapenzi sisi tunayo ya kwenda sisi na wewe, lakini kaburi lako sanduku lako dogo sana we linakutosha wewe mwenyewe. Hivyo ilikuwa ni hivyo, nao wanaimba maskini. Mwenyezi Mungu Baba hapokei rushwa. Ingekuwa napokea rushwa basi Wasambaa wangetoa mapayasi. Ingekuwa napokea rushwa Wapogoro wangetoa mpunga. Ingekuwa napokea rushwa Wamasai wangehonga ng'ombe. Ilikuwa ni hivyo. Ni vurugu kwa kweli.
Lakini mahali ambapo penye nia pana njia. Tukawa tunafanya hivyo, nikawa wakati mwingine nawaalika wahadhiri wenzangu kwenye baadhi ya matukio, yakawa yanapungua pungua. Baadaye tukabidi tumesimamisha msikiti na wenzangu, tumeshirikiana na wenzangu kusimamisha msikiti. Kwa kweli tukawa tunapata changamoto kubwa. Wakati mwingine kutoka kwa Waislamu wenyewe, maskini ya Mungu, wanaona bwana huyu kaja kutufarakisha na umoja wetu, huyu kaja kutuondolea umoja wetu, huyu kaja kufanya. Nilipatwa na changamoto nyingi na vitisho vya kutisha. Kuna vitisho vya kutisha vile yani. Lakini vitisho vya kutisha kwamba huyu kwanza kama mtashindwa kumuondoa kumrudisha alikotoka.
Kama vipi?
Ilifikia hatua kusema mpaka tutamuua, ilifika hivyo, tutamuua. Lakini mimi waliponitangazia kufa nikaona da, hii ni fursa nzuri kweli kweli. Kwa sababu sikuwa naamini katika ibada ninazofanya kazi inapokelewa. Lakini nilisikia kwamba unapokufa jihadi basi wewe unapata pepo na unaenda kumpata Hororain, mashallah. Basi na mimi kwa sababu nayahitaji, na mimi katika unaoyahitaji haya, basi niliona pengine wanachelewa. Sasa sikuiogopa hiyo, lakini kusema ukweli na mimi kila nikipata taarifa huwa naipaza hewani. Jamani, kuniua mnachelewa, nasikia mnataka kuniua, waini. Mimi siachi kusema nguruwe hafai. Ukristo si dini ya Mungu. Kanisani Yesu hajawahi kwenda, na Yesu hajawahi kuwa Mungu, wala hajawahi kujaza fomu ya kugombea uungu. Hivyo kwa kweli ilifika mahali mpaka wamelazimika wanikubali tu, iwe wanataka iwe hawataki.
Hali ikoje sasa hivi?
Kwa sasa hali ni nzuri, kwa sababu kingine ambacho tulikifanya, nilifikiri kwamba kushughulika kung'ang'ana na hawa ambao washakuwa wakubwa nitachukua muda mrefu. Nijenge Uislamu kupitia watoto. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kipindi hicho nilikuwa nimejaribu kukusanya watoto kwa kutumia mbinu mbalimbali, nikapata watoto 94
Wa Kiislamu?
wa Kiislamu wote kwa ajili ya kuanzisha madrasa ili kupata Waislamu sasa kupitia kule. Kama mnavyojua changamoto ya madrasa, watoto hawaji madrasa wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nikaanzisha mpango wa kufunga Jumatatu na Alhamisi, huku nikiwaambia futari itapatikana hapa. Nikaenda nikawajenga wenzangu, jamani, kila Jumatatu na Alhamisi, wewe kwako nitataka magimbi, kwako wewe nitataka utumbo, kwako wewe nitataka hivi. Tulikubaliana kwa sababu niliwaeleza hali halisi ya namna ninavyokwenda huko. Basi nikapata huyu anaita sukari, huyu anaita hivi. Jioni ile ikifika watoto wanapiga futari na chai ya maziwa. Bwana, futari ya haja. Jambo hili liliwafanya hata wale wakubwa sasa waanze kuvutika. Mtu anaanza kukuza hivi nia yake unanuiaje vile? Nikasema nishawapata nyie. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kupitia hao ndio imepatikana picha ya Uislamu unaoonekana leo, kwa sababu hao kwa sasa ndio baadhi yao ni mahatibu wa msikiti na baadhi yao ndio viongozi wa msikiti wanaongoza msikiti kwa sasa, na baadhi yao kwa kweli ndio walimu wanaosaidia hapa kufundisha madrasa. Na tuna wenzetu wengine ambao wanahamia hamia kutoka maeneo mbalimbali, tumeongeza idadi, tunafika hata 1000 na zaidi kwa sasa. Kwa kweli alhamdulillah.
Upande wa pili wanakuchukuliaje sasa hivi?
Upande wa pili sijui moyoni, lakini kwa sasa wananichukulia vizuri, kwa sababu hata baadhi yao sipendi kuwataja kwa majina, wanapogombana wanakuja kwangu kama kwa shekhe kusuluhisha migogoro yao, kwa sababu wanajua mimi natumia mpaka Biblia, natatua migogoro yao ya kindoa kupitia Biblia. Na migogoro mingi inayokuja humu ni ile ya kindoa zaidi, ya ndani kabisa kule kule kwenye neti kule inakuja hiyo, basi unampiga na Wakorinto wa kwanza 7:4. Jamani, maandiko linasema kabisa msinyimane, bali mmekuwa mmepeana, mmepatana kwa faragha na hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tunazijua zile aya, mapito tunapita hivyo. Kwa hiyo wanakuja wananichukulia kama ni shekhe ambao wa kijamii zaidi, sio shehe wa Kiislamu, wanachukua kama shehe wa kijamii zaidi. Hata baadhi ya mambo ya kijamii wanahisi kwamba mimi, hata wanasiasa wanapokuja hapa hususan katika kampeni hizi, huwa wao wananitaka mimi niseme nao wale juu ya matatizo na changamoto za huku kama wananchi. Wananichukulia hivyo kama mmoja wa watu ambao kwa kweli ni nguzo za kimaisha ya kijamii kwa upande huu kwa sasa. Wanachukulia hivyo. Wanachukulia hivyo.
Sheikh Haidary, Hebu tusaidie kitu kimoja hapa, maana tumekuja hapa tuko na Sheikh Othman Michael, tumefuatana na familia yake.
Naam.
Wewe binafsi umejuana naye vipi huyu na umetumia njia gani mpaka kumleta kwako leo? Hebu
Haisemi story ndefu, lakini kwa ufupi, kwa kusimplify ni hivi. Sheikh Othman Michael mimi nimeletewa na Mungu mwenyewe, kwa sababu namna ya kukutana kwetu kwa kweli kimiujiza ujiza. Kwanza kabisa mimi nilikutana na Sheikh Othman Michael katika harusi ya rafiki yangu ambaye kwa wakati huo alikuwa anafanya kazi TAKUKURU kule, Bwana Sefu Mohamed alikuwa akiozesha mwanae. Kwa hiyo alinialika mimi kama mmoja wa ndugu zake. Sheikh Othman Michael sijui yeye alikwendaje mahali pale. Mimi nikapewa nafasi ya kuzungumza katika ile harusi. Baadaye akapewa nafasi kuzungumza Sheikh Othman Michael. Kanizungumzia mimi vizuri kama vile ananijua kwa miaka mingi. Alafu alikuwa anataja yale maeneo ambayo mimi napatikanaga, nikapata hofu kubwa, nikasema hao mmoja kati ya walikuwa wanatuba kunifuatilia. Hakika hiyo moja. Lakini mara ya pili upande ule ule wa Yombo Machimbo kule, mimi nilikwenda kwa ajili ya Ijumaa. Lakini naye siku naye alikuja kwa ajili ya Ijumaa hivyo hivyo, tukakutana tena. Hiyo siku sasa ndio akaniambia hivi, Sheikh Haidar, nakutaka wewe siku ya Jumapili, hiyo ni Ijumaa, nakutaka siku ya Jumapili ufike nyumbani kwangu. Akanielekeza nyumbani kwake ni wapi. Aya, nikamuuliza nifike saa ngapi? Kasema fika pale, ili kama inawezekana jitahidi chai tunywe sote. Niliferi kusema ukweli kuja katika muda ule kutokana na changamoto ya kimaumbile niliyokuwa nayo. Unajua mimi ili nifike sehemu lazima niazime macho, sio? Na sasa wakumwazima kwa siku hiyo hakupatikana upesi. Basi mimi nilipoyapata ile macho ya kuazima nikafika kule. Kwa kweli alhamdulillah, tukaongea tulivyoongea, lakini kikubwa sana alichonitaka tuweke ukaribu. Tuweke ukaribu wa kimahusiano. Sikuwa najua kama yeye anaendesha shughuli gani pale, kwa kweli sikuwa najua. Nilipofika pale nikakutana kama na surprise ile ya shughuli anazozifanya na idadi kubwa ya watu wanaoingia na kutoka pale na idadi kubwa ya wasaidizi wake. Lakini cha ajabu, yeye sikumtofautisha na wafanyakazi wake au wasaidizi wake kwa maana ya mapokezi yao. Nilichukuliwa kama mmoja kati wa mashehe wakubwa wenye mambo mengi, wenye kila unachostahili kuheshimika kusema ukweli. Lakini kwa kweli baada ya pale sasa ndio akanitaka yeye mimi niwe na kwenda pale, akaniambia ulivyokuja huu mlango tuliufungua, lakini hatutaufunga huu mlango kwa ajili yako wewe. Ili maana yake ni kwamba uwe unakuja kila mara hapa tushirikiane katika shughuli hizi za kidini, kwa sababu wewe ni mwanadawa na mimi ni mwanadawa, lakini mimi nimekwenda mbali zaidi na dawa na dawa. Na kwa kweli pale niliondoka na zawadi Sheikh Sayumu ya dawa ya kuimarisha mifupa.
Mashallah.
Dawa ya kuimarisha mifupa.
Sasa
Dawa ya kuimarisha mifupa nilitoka nayo pale. Alhamdulillah. Kwa kweli
Saimu hajaijua hiyo.
hiyo simu ya mifupa anaijua vizuri.
Maki wasaidie, kuna watu wanasikiliza hii.
Chochote kile ambacho kina ulegevu kwenye mwili wako, huyu bwana dawa zake anazo.
Mashallah.
Dawa ya kuimarisha mifupa na mifupa anayo dawa hiyo.
Ashaielewa.
Hiyo imeeleweka. Kwa hiyo mimi nimezoeana naye hivyo kiukweli, na mpaka sasa ameniweka mikononi kwake, na kwa kweli hata namna ya kukutana na wenzangu wengine kwenye mitandao huko, kwa kweli limetokana na yeye, kwa sababu ameniambia niwe naongea kwenye ile TV online yake. Kwa kweli ndio naitumia mara kwa mara ninavyotaka mimi, sio ninavyotaka yeye, ninavyotaka mimi kwa muda ambao mimi ninao. Kwa kweli mpaka sasa tunasema yeye ndio mlezi wangu kwa sasa hivi, ndio mlezi wangu, kwa sababu pamoja na umaarufu alionao, jina alilonalo, lakini simu yangu mimi nikipiga hata usiku wa manane anaogopa kuacha kuichukua, kuacha kuishika. Alhamdulillah, Allah amlipe kila la kheri yeye na familia yake kwa juhudi yake na juhudi zao, kwa sababu hata nikifika pale aina ya huruma ninayopewa, aina ya unyenyekevu ninayopewa kuanzia pale reception, kusema kweli sina cha kuwapa watu hawa. Hivyo nimejuana naye kihivyo.
Sasa leo kakualika yeye au wewe ndio umemwalika?
Kwa leo nikisema kanialika yeye si sawa, kwa sababu sio kwake hapa, ananialikaje? Umeona? Mimi nimemualika yeye. Nimemualika yeye kwanza kama ambavyo yeye kanialika kwake, lakini pia nilihisi yeye anaongea na mimi kwa hisia zaidi. Nataka nimemwita aje ajifunze, aje aone, aje atizame, sio kuona tu, na atizame pia yale mazingira ambayo mimi natoka, yale mazingira ambayo mimi naishi. Na nilifurahi sana kuambiwa kwamba anakuja na jopo la baadhi ya wafanyakazi wa shughuli hizi wa muda mrefu, akiwemo wewe Bwana Swaimu. Nimeambiwa utakuwemo humu. Alhamdulillah, nimeshukuru sana kwa sababu wewe nina imani utakuwa balozi mzuri sana, kwa sababu umeyaona ya mazingira, unayaona ya mazingira. Na kwa Othman Michael na familia yake, naamini kwangu mimi watafanya mara 10 ya yale waliokuwa wananifanyia walipokuwa hawanijui. Leo wamenijua vizuri zaidi. Kwa hiyo leo, kwa kujibu swali lako ndugu mwandishi, mimi nimemwalika yeye.
Kwa kweli Sheikh Haidar ameongea mambo hata mimi nilikuwa sijui, kwa sababu kitu nilichopata faida maanake kuna mtu ni mwanaharakati wa kazi ya dawa mkongwe ya muda mrefu, lakini hakufanya kazi sana. Lakini yeye ni mtu amefanya kazi kubwa na pengine wenye macho bado hawakubahatika kuifanya kazi hiyo. Sheikh, Allah kulipe kwa juhudi yako na utaiona thamani yake siku ya Kiyama.
Amina kwa sote. Amina kwa sote.
Umetushinda hata sisi ambao tuna macho. Alhamdulillah, Allah atakuhifadhi. Cha pili, ndugu zangu, sisi kilichotuleta hapa, tumetoka kwa khutba ya Ijumaa, na hata imamu tuliokuwa naye Masjidi Kitambani kule Sheikh Suleimani aliniambia, Sheikh, baada ya khutba pia uongee baada ya Ijumaa. Nikamwambia hali yangu ya kiafya si nzuri, na hii wiki yote hali yangu haikuwa nzuri sana, lakini leo niliamua nije kwa Sheikh Haidar ili tutie furaha, lakini nikasahau kitu kimoja kutokana na vile alivyo Sheikh Haidar. Nikamwambia tumechelewa, lakini nilikuwa nataka nikwambie usitie uzito, usiandae chochote, si tukuone tu tupate furaha. Lakini Sheikh Haidar anasema tayari nyie andaeni matumbo tu. Sasa sijui Sheikh Haidar anataka kutupa nini. Lakini kitu cha pili, sisi tumekuja pia kuwapa furaha wale wake zake ambao watapewa furaha hiyo inshallah na wake zetu, kwa sababu na wasifu ni mahodari wa hali ya juu. Kwanza kuishi na Sheikh Haidar kutokamana na hali aliyokuwa nayo. Hawa kina mama ni wacha Mungu wa hali ya juu. Kule Kiwalani alikuja bwana mmoja, alikuwa ni mlemavu sana, mlemavu kweli kweli, na alikuja na mwanamke mzuri kweli kweli, yaani yule hata kwa baskeli yake mpaka apandishwe. Basi mamangu mzazi alikuwa akimuona yule bwana machozi anamtoka kwa ulemavu ule, lakini akawa mamangu mzazi anamwambia yule binti, ama wewe ni katika wanawake wa peponi, kwa sababu kukubali kutahamal kuishi na huyu. Na ilikuwa shida kubwa, ilikuwa ukitafuta mtoto. Mimi nikasema ya Rabbi, kutokamana na hali yake ya udhaifu wa kujikongoja na kuomba kupitia mkono wangu uwape watoto, basi alhamdulillah, kupitia mkono wangu na dawa alizowapa Allah akamruzuku, maana ilikuwa jambo hilo halipo. Wakampata mtoto, wakampa jina zuri Swabara, na mpaka leo ndoa inadumu. Na yule mtoto wananiita kwamba mimi ndo mwanangu. Nilifurahi katika watu ambao Mungu kaakirimu, maki ile hali yake tunajisikia huzuni. Hasa na mimi leo nikasema hebu ngoja twende kwa Sheikh Haidari tuone mazingira yake, lakini pia wake zangu pia waone hali ya wakeze Sheikh Haidari. Ni wakina mama ambao wakuigwa kwa mfano kabisa kabisa. Na kupitia hili tunajifunza tuvumiliane, tuvumiliane. Sheikh Haidari mashallah ni mwanaume, lakini akhera ni mwanaume mara mbili, kwa sababu watu watahaha kuwatafuta wanaume wacha Mungu wa kidunia akhera waliofanya juhudi ya kisawasawa. Kwa hiyo katika upande wa dini tunasema mashallah, tunampongeza. Ama upande wa pili Sheikh Haidar, sisi tumekuja wengi, wengine wako nje, wazee, vijana, na wamekuja na nuru ya Ijumaa, lakini lengo tu tuje tukuone Sheikh Haidar. Ama watizamaji, niwaambie kitu kimoja. Cha pili pia kilichonishawishi kuja, kwa sababu Sheikh Haidar pia mara zote nakushukuruni kwanza, mnamshika pia mkono mara moja mara mbili.
Lakini sasa mazingira yake hamyajui, kwa hiyo mazingira yake ndo kama hivi mnayoyaona na mtaoneshwa zaidi. Kwa hiyo pia vile vile bado ni shekhe ambaye alituambia Sheikh Haidar yuko na familia ya watu wengi, bila shaka anaweza akatuonesha kama wapo pia vile vile tuone kwamba kweli hii nyumba hii Sheikh Haidar, nyumba iko na umeme.
Nyumba iko na umeme niliwekewa na Muislamu.
Hii nyumba ya Sheikh Haidar tayari ashawekewa umeme, lakini unahitaji luku ule umeme. Hiyo luku haimuhitaji mkewe wala mtoto, inamhitajia Sheikh Haidar. Yaani matumizi ya hapa yanaenda kama ya watu wengine, lakini anamtegemea Sheikh Haidar kutokamana na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nasema kuanzia sisi tulokuwepo hapa, kila mmoja ana jukumu la kumsaidia Sheikh Haidar kwa sababu ni mtu wa harakati, ni mwanajuhudi, mwanaharakati. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia ni wajibu kwetu sisi. Kwa hiyo shimeni tulokuwa hapa, mimi kwa upande wangu nitafanya na hali zangu nao wafanye, na nyinyi mfanye, na wote wanaotuona vile vile waendeleze jambo hili kwa Sheikh Haidar. Inshallah, baada ya kuyasema hayo, nafikiri tukome hapa, mengine ya kutizama tu inshallah kheri, na kama hali kuna changamoto basi wataambia hawa zitafanyiwa kazi inshallah. Lakini mida tumefika hapa, hatutokuacha mkono Sheikh Haidar.
Amina.
Itakuwa na wewe kwa hali zozote mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuwafikia na wengine waendelee inshallah kheri.
Amina.
Kuna kina mama fulani wa Kiarabu walinitembelea nyumbani wakaniletea zawadi na washukuru. Walisema pia walionana na nyinyi. Walikuja huko au mlionana juu kwa juu?
Mwenzangu alionana nao Chanika, mimi nilienda walikofikia.
Ah, okay.
Waliniita kule nilikofikia, walikofikia.
Ah, okay, sawa. Tunawashukuru pia kina mama wale wameonana na mashekhe, walichokuwa nacho wamesaidia, na hata mimi wameniambia shekhe, wale watu waliotuambia tumeenda kule tulichokuwa nacho tumetasadaka, alhamdulillah, hali zinakwenda. Mimi nasema hivi, hata umpe Sheikh Haidar milioni 10, baada ya muda bado atahitaji tena, kama alivyokwisha kusema yeye mwenyewe, huwezi kumpa biashara akafanya na kadhalika. Isipokuwa kila siku kila siku tuwe tunasimama katika khidma yao, Allah atatulipa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri na atuepushie kila la shari. Na sisi wote tuliokuja kupitia safari hii, mazito yetu tuwepeseshie insha Allah.
Watoto wana wangapi?
Fundisha ibada, kuna mmoja ana sijida
Watoto mimi kwa ujumla kwa sasa wanafika 13.
13.
watoto
Wote wako hapa hapa.
Wote wapo hapa. Wote hapa wapo, na katika watoto hao
mshafika dazeni.
kuna baadhi wa kwangu na kuna baadhi kakangu alifariki, yupo mmoja yatima, na kuna mmoja ni rafiki wa mwanangu, walikuwa wanasoma wote shule.
Sasa cha muhimu hao wa kwako ndio tunaishi nao.
Kwa hiyo kwangu ni hao, kwangu kwa jumla wanafika hao. Waliopo na ambao hawapo hapa kwa sasa hawatawezekana kuonekana, lakini wapo baadhi yao watakuwepo, wataonekana. Aha.
Ningesogea hapo kaya wao sasa.
Okay.
Watoto wako wapi?
Dadako ameitika? Anasikia vibaya.
Huyu nani yao?
Huyu mke wangu, lakini sio mdogo, wa pili kuolewa, kwa sababu mke mdogo haolewi, sio?
Mke mdogo haolewi?
Nasogea hivi.
Mdogo haolewi.
Kano hapo.
Wala.
Kwa mujibu wa nchi yetu hii, ukiwa mdogo unaenda ndani, lakini huyu ni wa pili kuolewa.
Kano hapo. Kaeni hapo watoto mnapiga picha na baba yenu.
Lakini huyu mke wangu mkubwa ana changamoto maskini ya Mungu, toka juzi mpaka kufikia jana, ana hali mbaya sana ya homa inamsumbua. Kizunguzungu kimemkamata sana.
Ndio.
Ehe.
Kasho.
Kwa hiyo ana hali si nzuri. Naam. Hii inayoonekana hapa ni familia yangu mimi. Na hapa tulipo kama tulivyosema mwanzo ni nyumbani kwangu. Na huyu ambaye nimemkamata hapa ni usingizi wangu. Na kama nilivyosema, mmoja hatunaye hapa kutokana na hali ya maradhi alionayo, na naomba muombee dua kwa sababu juhudi yake naye ni kubwa sana katika harakati za dini hii. Namna ya kuishi tunavyoishi kifamilia hapa, kwa kweli namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Matala yangu mimi, nilipozungumza neno matala nafikiri ni msamiati kwa Tanzania wanaujua vizuri.
Wa nje hawajaujua.
Wake wenza yani. Naishi na wake wawili. Wake zangu hawa kusema kweli Alhamdulillah, ninachoshukuru ni kwamba hawajawahi kunipa changamoto ngumu. Changamoto ngumu ni ile hali ambayo kila ukirudi nyumbani wamepigana, kila ukirudi nyumbani wamesutana, kila ukirudi nyumbani vile. Changamoto hiyo hawajanipa kusema kweli, nashukuru kwa sababu kila mmoja wapo katika hawa anakaa na mimi kwa matarajio ya kupata mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa jambo lingine lolote, kwa sababu kama unavyowaona mke wangu mimi sio mke wa mafungu, ni mke kabisa mwenye kwao.
Allah.
Haya bwana. Ni mke mwenye kwao, ni wake wenye kwao, ni watu ambao sio wa mafungu. Kusema kwamba sababu wamekosa kwa kukaa, wamekosa kwa kwenda kujistiri, hapana. Ni wake ambao alhamdulillah Allah amewajalia wajihi mzuri na kila kimoja. Na kuna wakati nasikia taarifa wanalaumiwa, mnakaje na mtu kama yule, watu kama nyie, lakini bado wanastahimili hivyo. Kwa hiyo nasema kwa wenye upande huo wananisaidia, lakini pia katika hali ya ajabu, ukifika hapa bila kuambiwa mtoto huyu ni wa mke yupi, mtoto wa mke yupi, itakupa kazi sana kujua, kwa sababu jinsi walivyowalea watoto wao wameleleka katika misingi wajione wao ni wao, wala wasijione mimi huyu ni wa fulani, huyu ni wa yule, hapana. Na ndiyo maana utakuta kwamba mama mmoja wapo akichelewa kupika na akibugudhiwa, mama chakula, mama chakula, utakuta anamfukuza, nendeni kwa mama yenu mdogo kule kaleni, kwani lazima mle hapa?
Allah.
Majambo haya si rahisi kuonekana katika baadhi ya wake wenza, si rahisi hata kidogo.
Ni kweli.
Wallahi wa billahi wa tallahi, baadhi ya majirani zangu ambao wana uke wenza wananijia kinyemela na kuniambia, ustazi, wewe inawezekana ni shehe, kuna dua zenu nyinyi wa shehe, watu wakubwa nyie bwana, hebu nipatie dua nami watulie bwana. Lakini ukweli ni kwamba dawa yangu mimi ilikuwa ni vitu viwili tu. Kwanza, nimewaeleza ukweli wa vile nilivyo mimi, sikuwadanganya. Lakini pia wanaona kabisa siwadanganyi. Kwa vipi? Unaweza kusema mdomoni, mimi niko na nyie tu na nitajitahidi kuhakikisha kwamba niko nafanya uadilifu kwenu. Alafu kinyemela nyemela unamfanyia uadilifu, unamfanyia kitu mmoja tu. Lakini mimi mpaka wao wenyewe mioyo yao imethibitisha kwamba mimi niko na wao, alafu ninachokifanya simpendelei hata mmoja wapo. Mpaka umenithibitisha kwa nafsi hilo. Lakini kikubwa sana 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 huwa nawasisitiza na kuwaeleza, nyinyi ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandalieni fungu kubwa kuliko hili mnaloliona hapa, kwa sababu kukaa na mtu wa aina kama yangu ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna wakati mimi mwenyewe najiweka sehemu yao, alafu mimi najiweka sehemu yangu, nione ningeweza. Na basi sisemi jibu napataga ni lipi, lakini changamoto naionaga ni kubwa. Na nyinyi mnaonitizama, hakuna kitu ambacho unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zote, lakini neema ya macho mshukuru Mungu sana. Kukosa macho moja kati ya changamoto ngumu ambayo haipati kutokea wala kufananishwa na changamoto nyingine yoyote unayojua wewe. Haifananishwi na changamoto ya umasikini, haifananishwi na changamoto ya kukosa sijui gari, haifananishwi, kwa sababu kukosa macho kuna kufanya nafsi iwe nyonge sana. Hata pale watu wanapocheka, hata kama wanacheka yao, unahisi wanakucheka wewe labda. Watu labda sehemu ya kustirika wewe kwenda kujihifadhi, labda chooni, mtu akupeleke. Hakuna simu istara ya aibu kama ile, inabidi mtu akupeleke na akusubiri, sio kukupeleka tu, akusubiri. Kwa hili ni changamoto ngumu. Naishije nao watu hawa? Ni kwa sababu wao wana imani kubwa na mie, na mimi nawaheshimu sana watu hawa, nawaheshimu mno. Kwa hiyo haya ndiyo mambo na siri kubwa ambayo inafanya mpaka leo watu hawa niko nao na hakuna anayenisumbua kusema ukweli. Hawa watoto wananiona mimi ni sukari. Watoto wangu wananiona mimi ni sukari kwa sababu nawapenda, na wao Mwenyezi Mungu kawajalia mapenzi ya ajabu sana kwangu mimi. Ninapokuwa sipo hawalali hawa mpaka wahakikishe mimi nimerudi, ndio na wao hatakula kunafunguka. Mwanangu Asia, mwanangu Halima, mwanangu Zurfa, mwanangu Aisha, mwanangu Mwantime, mwanangu Murtadha, mwanangu Hafidhi, mwanangu Muniri, mwanangu Mustafa, mwanangu Jamani, wako wengi sana, sijawasahau. Maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe mwanangu Harwa. Ha? Hawa wote ni watu ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Mwanangu Salima kadhalika, bila kumsahau. Hakika mwanangu Sarwa, hakika hawawezi kupata usingizi. Mwanangu Bwana Shuaibu, ingawa yeye si mara nyingi kupatikana hapa kutokana na kimo chake, ameamua kwenda kutafuta tafuta. Bwana Ramadhani naye kidogo kwa mujibu wa kimo chake, ingawa hakikupaswa wategemewe sasa, lakini kwa mazingira yangu mimi wanalazimika wajitoe, wakimbie Bwana Ramadhani na wengine. Kwa hiyo upendo, kuheshimiana, hizo ndio siri kubwa ambayo inafanya mpaka sasa tuwe na maisha ya raha. Niongeze tu pale posema Sheikh Osman kapaona hapa, lakini kiukweli hii nyumba yangu kwa sasa paa limebom, paa si zuri. Mvua ikija hapa ni kama chekecho. Linahitaji sana marekebisho kwa wale ambao watapata uwezo waturekebishie hiyo. Na baadhi ya mambo mengine ambayo nitasema nao off mic. Insha Allah, hii ndio hali tuko nayo hapa. Lakini kusema ukweli, mazingira yetu, maisha yetu yanahitaji sana kushikwa mikono kila mara, kila siku, kila nyakati. Lakini tunakuombeni sana mtuombee subira na sisi. Nasi pia tunakuombeni nyinyi subira, wepesi, nguvu na kutokata tamaa na familia hii. Na Allah atakupeni ya dunia na ya akhera, atayafungua, atawabubujishieni riziki kama anavyobubujisha mvua, kila mmoja imtosheleze. Na kila aliyechukua hatua kutoka huko alikotoka akaingia katika nyumba hii kwa uwezo wake Allah, wallahi wabillahi watallahi, mtaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yenu, ndani ya familia zenu, ndani ya vipato vyenu, ndani ya shughuli zenu, ndani ya imani zenu, ndani ya dini yenu. Allah atakunyanyueni daraja insha Allah kwa uwezo wake. Sina cha kuwapa mimi, mlichokifanya ni kikubwa sana.
Mwisho jitaji jina lako na namba zako za simu, hata ukitaka kuhitaji labda una WhatsApp na nini, au unatumia namba ya shekhe au kuna wanao.
Ya kwanza ya shekhe, lakini pale itakapoonekana kuna baadhi ya maswali nataka kuniuliza mimi moja kwa moja, namba zangu nyingi na nitataja zote kwa leo hizi zifuatazo. Kwanza, 0786 37 09 19. Hii inapatikana hata kwa njia ya WhatsApp. Huyu muongezeni nguvu mtu huyu ili tuweze kusimama kikamilifu kama wanavyosimama wengine, na furaha ipatikane kama wanavyofurahi wengine. Na nyakati hizi ni nyakati za shule. Alhamdulillah, Allah mimi amenijalia kwa kipindi hiki, ukiondoa watoto wangu ambao tayari wao katika vidato tofauti tofauti, lakini wanaoingia form 1 mwaka huu tu wako wanne. Kwa hiyo maandalizi yake yanahitaji sana nguvu za pamoja ili kuhakikisha watu hawa wanaingia sekondari bila kujisikia vibaya, bila mikwamo ya aina yoyote. Naamini inawezekana kwa sababu mshafanya mengi. Ni hivyo.
Nyingine pale ongeza, maana umetaja una namba WhatsApp na wewe na hali yako hiyo. Namba WhatsApp alafu watu kukupata huku wapi hujaelezea yani.
Ninakopatikana huku nipo katika wilaya ya Ubungo hii, kata ya Makuburi, na sehemu nilipo hapa tunapozungumzia ni mtaa wa Kajima.
Huku kunaitwaje? Wilaya?
Mtaa wa Kajima kwa ujumla penyewe eneo la kijiografia panaitwa Kibangu huko Dar es Salaam, Tanzania.
Na wewe unafahamika kama nani huku?
Mimi nafahamika kama Bwana Haidar, SHEIKH KHAIDARY, nafahamika hivyo, lakini unajua sisi wa Afrika tuna majina yetu yale tunaotokaga nayo kwenye kuzaliwa. Ustazi Asara, hilo naifahamika nalo sana pia. Ustazi Asara, naam. Sana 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 sana. Hivyo huku ukija hata ukimuuliza kuku kama atakuwa mwenyeji anajua hapa. Kabisa, labda wale kuku wageni tu.
Mpe shekhe hapo, shekhe.
Sheikh Haidar,
Naam.
mambo ni magumu kwa watu wote, ni magumu.
Shekhe unasema
Na hata sisi wenye macho inatokea mara kulala njaa. Wewe ishai kutokea jambo kama hilo?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sijawahi. Na namuomba Mwenyezi Mungu hao waliokushai kulala na njaa kama ni mara moja isijirudie. Na sisi ambao hatuje kukutana na mtihani huo usije. Hatujawahi kulala na njaa kusema lillahi.
Tunaweza kuchelewa kula lakini hatujawahi kulala na njaa.
Mashaallah. Umesema una watoto wangapi?
Watoto wangu wote kwa wote wanafika 13.
Na una muda gani ndoa zako hizi wake wawili?
Ndoa zangu mimi nina muda nao mrefu toka huko kwa 2001 niko nao.
Na uko nao.
Niko nao, hawajawahi kuondoka na hawaja kufikiria kuondoka na naamini hawaondoki.
Mashallah.
Washafika.
Hao wamefika hapa.
Haya.
Inshallah.
Hapa wamefika. Alhamdulillah.
Au kuna dua umewapiga kidogo?
Dua hawa dua za kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kukinai. Ni hiyo dua nawaombea ndio. Bila kwa na kama ninavyokuombeeni nyie, tujalie kukinai na inshallah si hawa tu na wote ambao wanakaa na wake wenza hivi, Mwenyezi Mungu awape subira inshallah, kwa sababu changamoto hazikosekani katika kila maisha yoyote.
Tumekinai, tumeshukuru, na tulichosubiria hapa sasa hivi tumesubiri ubwabwa. Sheikh Haidar anasema ubwabwa, na tutaupiga kweli shekhe wangu. Kubwa zaidi shemeji zangu, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, na sisi nyoyo zetu zimefunguka kwenu kwa kiasi kwamba mnaishi na shekhe wetu, anapata utulivu, anafanya nasaha. Kwa kweli mimi sikuona busara kuja peke yangu, niliona hapana, na mimi ni bebe wa kwangu, angalau nao wakitoka hapa watajifunza kwanza kitu subira, kwa sababu kuna leo na kesho, japo nasi hatuombi mabaya. Wake zangu jamani, Mungu aepushie mbali, lakini nasi tukifikwa na mitihani mtuvumilie, mtuvumilie. Swala zima kuishi na wanawake ni akili ya mwanaume ambayo haihitaji hata darasa la 7. Siku zote tunasema ndoa inahitaji timing, na wanawake hawana tabu, ukiwawezea basi alhamdulillah. Na mara nyingi Sheikh Haidar, nikuambie, mimi nishawahi kukutana na binti, alivyosikia kuna mwanaume kipofu akasema mimi huyo ndo namtaka. Na mabinti wa siku hizi hata wanaume vijana hawawataki kwa sababu changamoto imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa. Kwa hiyo pia kwa upande mwingine pia ni kheri. Yaani kila kitu kina kheri, hakuna kisichokuwa na kheri. Zamani alikuwepo mfalme mmoja ana wafanyakazi wake. Sasa hawa wafanyakazi wana imani kila kitu tu, wanasema wao kila kitu ni kheri. Yule mfalme hakubaliani, kazi zao zilikuwa kuwinda. Wakaingia porini kule, walipoingia porini wanawinda, mfalme akajikata bahati mbaya. Wote wakasema kujikata kwako ni kheri. Alichukia sana mfalme. Waliporudi nyumbani akawatia gerezani. Akaambia haya, ingieni gerezani. Wakamwambia hata kuingia gerezani kwetu ni kheri. Akaona hawa kweli madarueshi. Basi akawa anawinda peke yake. Sasa mwisho akasahau mipaka yake, akaingia nchi si yake. Akakamatwa na nchi ile. Wanatabia kila mwaka wanafanya kafara ya kuua mtu ambao si wa kabila lile, kila mwaka. Akakamatwa naye hajulikani kwamba ni mfalme. Wakasema mwaka huu hatujapata kuua, huyu ndo kaja. Akapelekwa kuuawa, akatolewa nguo zote, akaonekana ana kovu la kujikata. Wale wana sharti zao, mtu mwenye alama ya kujikata hafai katika mila zao. Wakamwambia haraka sana, ondoka kwako, wewe utatuharibia mila zetu, una alama hufai kuuliwa wewe. Basi alitoka mbio, kujikata kwangu kheri, na kati alikataa. Alipofika akawatoa wale watu wake gerezani, akawaambia jamani, kujikata kwangu kheri. Akawaelezea kile kisa, akamwambia tulikuambia, na hata sisi kututia gerezani pia kwetu ni kheri, tungepotea pamoja, si hatuna alama, tungeuliwa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu ni kheri, umeona. Kwa hiyo pia vile vile na hawa pia wako na kheri. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa ni mlemavu wa macho, akawa anatafuta kuposa. Kila mmoja anakataa kwa sababu nitamuongozaje mtu kama huyu. Akawepo bibi mmoja mtu mzima, asema mimi huyu ndo namtaka. Mashallah, wakaishi vizuri kwa mapenzi, bibi anamwekea mume wake kijana maji, mambo mazuri, hawana sung'ungu wala nini. Kukatokea Wachina wanatangaza, bwana, sisi mtu alopata mtoto wa jicho tunamchuna macho yake anaona vizuri. Basi yule kijana akamwambia yule bibi, mke wangu, nasikia kuna madaktari huko wamekuja. Ameeleza sawa eh? Kwa hiyo kama wamekuja na mimi nipeleke, pengine wakanchuna haya macho ili nipate kuona.
Bibi kawa mkali, utaka uone nini? Ambia nikuone hata wewe mke wangu.
Sawa sawa.
Akamwambia hili haliwezekani. Kwa sababu anajua akiniona ataniona kumbe mimi mzee bwana.
Basi.
Kwa hiyo kila kitu kina kheri yake. Inshallah Sheikh Haidar, si tupe mpunga huo tuule, lakini inshallah sisi tutasimama na wewe na watu washasikia matlaba yako.
Naam. Inshallah. Amina.
Kilichobakia tuwaombe tu watu wa kamera waoneshe hapo panapovuja ni wapi, na kama msikiti wake si mbali basi waumulike
Amina. Ai, sio mbaya.
Shehe, nyingine ongeza, wengine watataka kuwasiliana, hata wakiwasiliana na wewe.
inshallah khair. Kupitia hili tuliliomba kipindi cha nyuma kwamba tukiwasiliana na Sheikh Haidar moja kwa moja ni vizuri, kwa sababu mimi mtandao wangu hasa wa internet na kuwa bize kweli kweli.
Ataja mtu aseme special for Haidar, kwa sababu yeye mwenyewe kashataja huko.
Aha. Ni kweli.
Pokea kwake sasa.
Haina shida.
Aha. Amesha haina shida, kwa anayeshindwa itakuwa huku, lakini kwa utaratibu, kwa sababu wasaidizi wetu ni wale wale hawachoki, basi sisi tutasema bado waendelee kwa shekhe. Anayeshindwa basi ni vile vile abainishe, apige simu hii ya shekhe, hii ya shekhe, hii ya shekhe. Sasa ujuzi bwana Sheikh Haidar ulitaja namba, nafikiri hukuikosea, lakini naona ulisema kana kwamba hii ya WhatsApp, lakini haiko na WhatsApp. Basi yule bwana alinipigia mimi akasema, shekhe, nimeitizama kwa WhatsApp sikuiona. Sawa sawa, sikuiona. Basi vivyo hivyo ndo akatuma kile kiasi kwangu. Lakini upande wa pili kuna baadhi ya watu, ili atalijibu mwenyewe Sheikh Haidar, kuna baadhi ya watu wana hofu kwamba Sheikh Haidar haoni, nikimtumia ile amaunti atajuaje kwamba ni hiyo na atakayemtolea atatoa sahihi. Pia watu wengine wana wasiwasi. Sasa hebu watoe wasiwasi kwamba Sheikh Haidar atajuaje hii hela ni ya kweli, hadhulumiki na ataipata kweli, imeingia hivyo.
Na hiyo namba yako ya WhatsApp nani amekusomea?
Hembu shekhe watoe wasiwasi ili wafanye mambo haya, wanakusikia.
Watu wakituma hela wakizungumza na WhatsApp.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Wasiwasi kwa binadamu ni jambo la kawaida, kwa sababu anasema wasiwasi ndio akili. Kwa upande wangu mimi kusema ukweli, watu nilionao ni wale wenye kuaminika, akiba anajiibia mwenyewe, kwa sababu ni wake zangu hawa nilokuambieni nawaamini, ni watoto wangu ambao nikwambia nawaamini. Na mara nyingi bahati nzuri mtu akinitumia kiasi, nishawatega mara nyingi tu hawa. Mtu akinitumia kiasi ananiambia bwana, hiyo ni elfu kadhaa. Alafu namuuliza mtu, hiyo message ni shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Hawajawahi kunizuru hawa nilionao, wake zangu hawa, watoto wangu hawa, hawajawahi kunizuru. Na kuhusu namba ya WhatsApp, kwa kweli ni hii ambayo kwetu sisi kwa Tanzania ni ya Airtel, ni 0786, yani 0786 alafu 37 halafu 09 19. Ni hii ndio ya WhatsApp ambayo ndio ninayoitumia kwa njia hiyo, na muda mwingi sana kama unavyonijua mimi siwezi kukaa hata dakika 10 nje bila mtu. Kwa hiyo muda wote nakuwa na mtu, msaada unakuwa ni wa muda wote kusema kweli. Kwa hiyo mashaka ondoeni, kinafika mnachotuma, kinafika mnacho. Ukitaka kupata uhakika zaidi, wewe ukishatuma afu sema, bwana nimetumia kiasi fulani kimefika, basi inshallah nitakuthibitishia hawa watu ni waaminifu, hawa watu ni kwanza wao wananionea huruma mimi zaidi kuliko kitu chochote.
Basi alhamdulillah, kwa sababu nami ni mjenzi, kuhitimisha maneno yangu, mashallah, nimeiona nyumba ya Sheikh Haidar lakini bado haijakamilika. Nyumba ya Sheikh Haidar bado haiko na viti, tumekaa chini. Na nyumba ya Sheikh Haidar iko na watoto pia. Lakini pia nyumba ya Sheikh Haidar hata madirisha bado, ndugu zangu. Kuna zile mvua za rasharasha za upande zikija sijui inakuwaje. Kwa hiyo mimi anasema Sheikh Haidar naingia ndani, mimi nilikuwa naomba inshallah mwenye uwezo wa ufundi au kumtuma fundi nyumba yake ipigwe rangi, huo ndo msaada wa kudumu zaidi na utakumbukwa, na hiyo ndo sadaka jaria.
Hata hizi kenchi shehe zimeharibika sana.
Wenye kuweka Aha.
Nyumba nzima tuseme, wala hakuna mali maalum.
Mimi nafikiri nyumba nzima ifanyiwe correction. Inshallah khairi, iwekwe masiling board juu huko, iwekwe milango, na wake naona baadhi ya sehemu hakuna milango, na hapa ndo sebuleni tu peke yake, kwengine bado hata hatujafika. Iwekwe rangi, tumfungie Sheikh Haidar mafeni, Kuna baadhi ya watu wafanye ndo toba yao, manake wamepeleka pesa. Allah asema na wale waja wetu, wa idha anfaqu lam yusrifu, wakitoa hawafanyi fujo. Kwani kutoa kuna fujo? Naam, ukitoa hata shilingi moja katika jambo la haramu, we ni musrifu. Sasa kuna watu tumetoa katika israfu kwa wanawake, kwa ulevi, kuchangia mambo hata hayana maana. Sasa hivi sasa tufanye badala Shekhe ale, lakini tuzidi kumboreshea mazingira yake yawe mazuri zaidi. Na hata kama nyumba inafaa kutanuliwa, itanuliwe, itakuwa ni kheri zaidi.
Mashaka.
Watoto hawa mashallah ni neema, lakini ni wengi, ni wengi, insha Allahu kheri, Mwenyezi Mungu atatulipa.
Na wamechanganyika.
Naam, na hata mimi pia vile vile, na hata mimi pia mafundi nao pia, mtu anaweza akasema tu shekhe, nipe wewe fundi wako, ukaongea naye akamleta mpaka hapa akamalizana na SHEIKH Haidary. Ni mambo ya kheri sana. Kwa hiyo inshallah tumsaidie kweli kweli, Allah atatulipa sote. Sisi kwa upande wetu tutafanya na hatutoishia, na hata hili tunalifanya sehemu pia ya kusaidia vile vile, na watu wengi wanafaa kusaidiwa, lakini angalieni pia mchango wa SHEIKH Haidary. Kama alivyosema tusaidiane katika kheri na uchamungu, basi yeye ni mtu anafanya, ana msaada mkubwa kuisapoti dini ya Allah. Promo zake zile, mawaidha yake, nasaha yake, angalieni aliyoyafanya hapo nyumani. Ina maana inawezekana pengine sio Mwenyezi Mungu kumtumiliza yeye kama sababu, basi mpaka leo manguruwe yangekuwa yanajaa. Umeona, lakini amesimama kisawasawa. Lakini angalieni alikotoka, kaacha pia mambo ya music ambayo ni kipato. Sasa hivi tunao Waislamu bado wanaendelea kupiga music, wanafanya starehe, kaacha hayo pia vile vile, yupo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nayo ni taufiki. Kwa hiyo tunamuungaje mkono? Tumsaidie yale matlaba yake. Na imani mtu akipata utulivu wa maisha, hata akili yake inapata kufanya mambo extra mile, anaweza kusacrifice katika mambo makubwa ya kidini zaidi, na utulivu unapatikana inshallah. Baada ya kusema hapo, tukome hapa. Naona watu wote wako taabani. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.